Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia, Ufundi na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amevitaka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu nchini kuhakikisha mafunzo yanayotolewa katika vyuo hivyo vinaunga mkono sera ya Tanzania ya viwanda kwa kuzalisha watu wenye ujuzi watakaotumia mazingira yao katika kuongeza thamani ya shughuli zinazofanywa katika jamii wanazoishi.
Tafiti zetu ambazo tunazifanya kama taasisi za elimu ya juu zinaenda kugusa moja kwa moja Watanzania ambao wana changamoto nyingi ambao mngeweza kuwasaidia kutokana na kazi nzuri ambazo mnazifanya. Kwa hiyo wito wangu kwenu, kila mara macho yenu na masikio yenu yawe wazi ili muweze kusikiliza wapi kuna changamoto kwenye jamii, na kwa kutumia utaalamu wenu, kama nilivyosema, elimu ya juu ndio kitovu cha maarifa katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo muendelee kutumika katika kutatua changamoto hizo.
Tikio ni mkubwa. Shida ambayo nimekuja kuiona kwa wanafunzi, wanafunzi wengi wanakuwa hawako prepared na aina ya kozi ya kusoma. Unakuta mwanafunzi amesoma PCB ama amesoma EGM. Wanafunzi wanakuja na single option, ninataka tu kusoma kitu hiki. Ukimuuliza alternative kozi ya kusoma anakuwa hana.
Tumejifunza toka siku ya kwanza ya ufunguzi ambapo Waziri Mkuu alitupa challenge ya mwelekeo wa vyuo vikuu na elimu yake na quality hiyo. Tumejifunza sana kwamba kumbe na sisi tuna nafasi ya kutenda kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo sio tu fursa ya wanafunzi kujifunza, na sisi vyuo tunajifunza kwa wenzetu kwamba nikirudi nyumbani nikaboreshe hapa, nikaboreshe hapa ili nizidi kuwa quality education.
Wazee wa mila kutoka koo 12 za kabila la Wakurya katika wilaya ya Tarime huko mkoani Mara wameshindwa kulaani ukeketaji kwa watoto wa kike licha ya mara kadhaa kutangaza kwamba wako tayari kuachana na mila hiyo potofu. Mwanahabari wetu Mabere Makubya na taarifa zaidi akitokea Tarime huko mkoani Mara.
Hayo yamejiri katika uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto awamu ya pili iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Magoma, kata ya Binagi, wilayani humo.
Tumetoa elimu kwa maana kwamba ilikuwepo uswala la ukeketaji ambao ulikuwa ni uswala la ukeketaji ambao ulikuwa na madhara sana. Kwa mfano, kulikuwepo na tohara ya komba ambayo ilikuwa inakeketa mtoto wa kike sehemu yote ya siri. Tukatoka hapo baada ya kupata elimu, tukawakataza kwamba hiyo kuna madhara, basi tukaenda kukata kidogo.
Kufuatia msimamo wa wazee hao wa kimila kudai hawawezi kulaani ukeketaji kwa kugeuza fimbo zao juu chini, afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya Tarime Ochieng Wayoga amesema wazee hao wamekuwa ni kikwazo katika kutokomeza ukatili wa kijinsia wilayani humo.
Wazee wa Kikurya walisema kwamba wameacha ukeketaji, lakini ilikuwa ni uongo wa mchana kweupe, ulikuwa ni uongo wa mchana kweupe ambayo inasikitisha. Mwaka 2018 mwezi wa 12 wazee wa Kikurya wakishirikiana na jamii ya Kikurya walikeketa watoto kana kwamba siku hiyo ndio waliambiwa waizindue rasmi ukeketaji.
Mwenyekiti wa dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Fatuma Simwera amesema kesi 19 za kujaribu kukeketa zimeripotiwa kutokea wilayani humo katika kipindi cha mwaka jana, huku afisa uhamiaji wilayani Tarime mrakibu msaidizi wa uhamiaji Shabani Kinanda akisema baadhi ya wazee wa kimila wamebuni mbinu ya kuwakeketea watoto wao wa kike nchi jirani.
Watuhumiwa waliokamatwa mwaka jana ni 187, mwaka huu ni 57. Kesi zilizofikishwa mahakamani mwaka jana ni 108, mwaka huu ni 23. Kesi zilizopata mafanikio kwa mwaka jana ndani ya kesi 108 ni kesi 76.
Tunaomba jamii iliyoko mpakani itoe taarifa ya ujio wa hao wakeketaji. Sidhani kama wanapita kwenye boda zetu na wakasema kwamba tunaenda kwa ajili ya kazi ya kukeketa, lazima wanajificha.
Mkitambua kuna kitu kama hicho kimefanyika, ni vyema mkatoa taarifa. Ni kosa pia kumpokea mgeni ambaye hana kibali.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini, Yasini Ali, amesikitishwa na msimamo ulioonyeshwa na wazee hawa mila kushindwa kulaani mila hiyo potofu ya ukeketaji kwa watoto wa kike, ambapo akizindua kampeni hiyo, mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Charles Kabeo ameviagiza vyombo vya dola kuchukua hatua kali dhidi ya watu wanaoendeleza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto.
Baadhi ya wakuu wa shule wanafanya maamuzi ambayo yanahitaji kuangaliwa sana na ofisi ya mkurugenzi. Wanafuta wale watoto kwa kigezo cha kisheria sawa cha utoro, lakini idadi ni kubwa sana ambayo anayeathirika ni mtoto. Inawezekana kweli ukafuata zile siku zinazotakiwa kutokuonekana shuleni.
Zile mila ambazo kwa kweli zinaukosesha utu wa binadamu, mila ambazo zinamsababisha mtu anaathirika kisaikolojia, mila zinazomsababisha mtu kumnyima uhuru, mila kama hizo tuweze kuziacha.
Kutoka katika kijiji hiki cha Magoma kilichopo kata ya Binagi, wilaya ya Tarime mkoani Mara, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Kutoandikwa kwa habari zinazoonyesha mafanikio ya wanawake walioweza kutumia nafasi zao na kuleta mabadiliko katika jamii kunasababisha mchango wa kundi hilo kutotambulika katika jamii, swala ambalo kama lingefanyika ipasavyo, licha ya kuongeza ari kwa wanawake wengine, pia lingeibua hamasa kwa wanafunzi wa kike walioko mashuleni kuongeza bidii na kusoma kwa malengo. Mwanahabari wetu Asiraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumzia changamoto hiyo jijini Addis Ababa, Ethiopia, mmoja wa wanaharakati wa maendeleo ya wanawake barani Afrika, Bi Mary Wandia kutoka Kenya, amesema mafanikio mengi ya wanawake wa Afrika hayajawekwa wazi, suala ambalo kama lingefanyika ipasavyo lingeongeza nguvu na uwajibikaji kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Wasichana wadogo wanapotazama runinga na wanapata kwamba kuna mama waziri, wanapata kwamba kuna mama katika bunge, pia wanafahamu kwamba hata wao siku moja wanaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo unapata kwamba ile tu picha ya mama ambaye ni waziri, ile picha ya mama ambaye ni ako katika bunge, pia inachangia sana katika kubadilisha ile mitazamo.
Aidha, Bi Wandia ametoa mfano wa wanawake wa Tanzania, Rwanda na Ethiopia ambao kazi wanazozifanya katika sekta za umma na binafsi zimeleta mabadiliko makubwa katika jamii, yakiwemo ya wanawake kuanza kupewa nafasi za uongozi, na licha ya kwamba lengo bado halijatimia, lakini kuna mabadiliko tofauti na ilivyokuwa awali.
Kiwango cha African Union bado sio tu makamu wa rais mmoja, lakini tuna mawaziri wangapi? Tuna permanent secretaries wangapi? Katika bunge tumefikisha asilimia 50. Kuna makubaliano hii ya African Charter on Democracy, Elections and Governance, lakini tunataka kuona wakibadilisha katiba katika kila nchi.
Wakizungumzia changamoto hiyo, baadhi ya wadau wa masuala ya usawa wa kijinsia kutoka nchi mbalimbali wamesema kuna haja ya Umoja wa Afrika AU kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mikataba inayosainiwa na nchi wanachama, kwani asilimia kubwa utekelezaji wake hauonekani kwa vitendo.
African Union wameandika maybe charter fulani, lakini watu hawajui vitu ambavyo viko ndani ya charter.
Wadau hao kutoka taasisi na mashirika yanayosaidia makundi mbalimbali katika jamii likiwemo la wanawake walikuwa wanatoa mada katika mafunzo ya kuandika habari zenye tija kwa jamii yanayohudhuriwa na waandishi wa habari kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Addis Ababa hapa Ethiopia, ambapo ni makao makuu ya Umoja wa Afrika AU. Waandishi wa habari wamekuja kwa ajili ya kupata uelewa zaidi juu ya namna ambavyo AU inaweza ikawa inafanya kazi kwa wanachama wake na faida ambazo zinapatikana katika nchi wanachama. Kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya Umoja wa Afrika, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wilayani Mkuranga huko mkoani Pwani wametakiwa kuchukua tahadhari kufuatilia mienendo ya watoto wao kutokana na kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi ambavyo baadhi wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe, hali inayochangia kuzorotesha maendeleo ya elimu katika wilaya hiyo. Kutoka Mkuranga mkoani Pwani, Futuna Suleiman ana taarifa zaidi.
Kufuatia kukithiri kwa vitendo hivyo, naibu waziri wa mifugo na uvuvi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mkuranga Mheshimiwa Abdallah Ulega akizungumza na wananchi mara baada ya kufungua ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Mwandege inayotajwa kukithiri kwa vitendo hivyo, amesema jukumu la serikali ni kujenga madarasa, lakini wazazi walezi wanapaswa kuwalea watoto wao katika maadili yanayotakiwa.
Watu wanajifunza tabia mbaya humu. Kazi hiyo sio ya mwalimu peke yake. Watoto wanatoka majumbani, wakagueni watoto, msiwaache, wanaharibika, wanafanya vitendo visivyokuwa hadhi yao, wanajifunza vitendo visivyokuwa sawasawa yao. Taarifa, walimu wanalalamika mno.
ITV imeshuhudia msongamano wa wanafunzi darasani katika shule ya msingi Mwandege, huku wengi wao wakiwa wamekaa chini ya sakafu, ambapo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwandege Azania Kimeru ameelezea hatua za ujenzi huo kuwa TAMISEMI imetoa shilingi milioni 46 kumaliza changamoto hiyo, huku ujenzi wa vyoo ukiwa bado haujakamilika.
Mradi huo umekamilika kwa asilimia 98, bado asilimia kama 2 ya rangi kule kwenye choo na madawati machache kwa ajili ya kuingiza darasani. Lakini darasa kama linavyoonekana vile limeisha na kila kitu kiko sawa, bado kusomewa. Na kwa kuwa leo Mheshimiwa Waziri amelizindua, basi kesho tu wanafunzi wataingia na kuanza kusoma, pamoja kwamba leo wako.
Aidha, katika hatua nyingine, uzinduzi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mwandege ulioanza tangu mwaka 2011 umekwama baada ya mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Abdallah Ulega kusomewa taarifa iliyoonyesha kuwa imejengwa chini ya kiwango, vifaa vilivyotumika vimechakaa, licha ya nguvu ya pamoja ya wananchi wa Mwandege na wahisani kutumika kujenga zahanati hiyo.
Mpaka sasa tumeshaanza mchakato kuwasiliana na ofisi ya DEDI na timu ya DEDI ishafika hapa na kufanya mchanganuo na hatua za kwanza zinaendelea. Ndugu mgeni rasmi, changamoto iliyojitokeza ni baadhi ya mbao kuharibika katika jengo hili. Kiasi kikubwa cha bati kimepata kutu. Athari hii imethibitishwa na mhandisi wa ujenzi na mpaka sasa tunasubiri maelekezo kutoka kwa DEDI.
Kwa sababu kama wenyewe mmekiri yako mapungufu ya hicho kipaa, nikiweka mimi jiwe la msingi nitakuwa nimekubali yale mapungufu yenu. Ninachoagiza, rekebisheni hayo mapungufu yote yaliyojitokeza ili mali hii ya wananchi wa kijiji cha Mwandege iendane na hadhi na haki yao ya kupata huduma.
Kutoka kijiji cha Mwandege kilichopo wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.
Mradi wa kuimarisha usimamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa na kukuza utalii wa asili kusini mwa Tanzania, REGROW, utaanza kujenga mabwawa 6 ya kuhifadhi maji kwa ajili ya wanyama wa hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa lengo la kukabiliana na uhaba wa maji uliosababishwa na athari za kukauka kwa mto Ruaha Mkuu. Laureni Mkumbata na taarifa zaidi akitokea mkoani Iringa.
Katika mahojiano na ITV baada ya kuwatunuku vyeo vya madaraja mbalimbali askari zaidi ya 100 wa jeshi usu la TANAPA, kamishina mwandamizi wa uhifadhi kanda ya Kusini Dr. Christopher Timbuka amesema mabwawa hayo yataanza kujengwa katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
Tafiti imeshafanyika na tumeanza kupata matokeo ya mwanzo. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo yameainishwa tutachimba mabwawa, na yale maeneo yatakuwa ni yale ambayo maji ya asili yalikuwa yanapita mle. Kwa hiyo hatutaenda nje ya maeneo yale, na pia mabwawa yatatawanywa kwenye maeneo mengi kusudi tusilete msongamano wa wanyama katika eneo moja na hivyo kubadili ikolojia ya hifadhi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mbarali Bwana Ruben Mfune amesema hatua ambazo serikali imeanza kuchukua kuboresha mifereji ya skimu za umwagiliaji ya mashamba ya wakulima katika wilaya hiyo utasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza mtiririko wa maji katika mto Ruaha Mkuu.
Kwa sababu tuna skimu 80 mpaka sasa hivi, skimu ambazo zimeboreshwa kwa maana ya kwamba kuwa na banio, kusakafia mifereji ni skimu 34, na serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya uboreshaji wa hizo skimu za umwagiliaji, na hii ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba maji yanaingia kwenye mashamba na yanarudi tena mtoni kwa ajili ya matumizi ya hapa Ruaha National Park, lakini pia uzalishaji wa umeme katika mabwawa yetu.
Naye kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Bwana Peter Manendo amewataka askari hao kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Haya ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameyaasa Kwa niaba ya wapiganaji, mimi niseme tu tunakwenda kuyafanyia kazi, na kimsingi haya ni maelekezo na maelekezo hayapaswi kujadiliwa, na mimi sitakuwa kiongozi wa kuyajadili.
Laurian Mkumbata, ITV Iringa.
Wananchi katika vijiji vitatu vya Chuo, Kawonga na Sazia katika kata ya Chilulumo wilaya ya Momba huko mkoani Songwe wameiomba serikali kuwajengea daraja na barabara kupitia mto Nkana ili kuunganisha na upande wa pili ambako kuna huduma zote za kijamii, na kudai kuwa changamoto hiyo inawalazimu kuuza mazao kwa bei ya hasara kwa sababu wanunuzi wanashindwa kufika katika vijiji kiurahisi. Gabriel Kandonga na taarifa zaidi kutoka huko mkoani Songwe.
Wakizungumza na ITV, wananchi hao wameeleza kuchoshwa na ahadi hewa za viongozi ambao wamekuwa wakiwatia moyo kuwa miundombinu hiyo itapatiwa ufumbuzi, lakini wanahofia kuwa barabara hiyo huenda haijaingizwa hata kwenye mfumo wa ramani.
Hiyo bajeti haipo na hakuna kilomita zozote ambazo zimezungumziwa hapa. Sasa ikaonyesha moja kwa moja kama wananchi tunatiwa tu moyo. Umeona hata kwenye bajeti, na maana wakija na maana ni kulima toka chuo kuishia Nsanze.
Mazao ya ufuta, mpunga na mtama yanayolimwa kwa wingi katika ukanda huo yanauzwa kwa bei ya chini kwa sababu ya kukosa ushindani wa soko kutokana na wanunuzi kushindwa kuvifikia vijiji hivyo.
Serikali iliweke jicho kweli kwenye upande wa daraja na pia kwenye upande wa barabara. Haya, hususani kama barabara hii ambayo leo hii tunaiangalia kutoka pale Misumbi mpaka pale Nsanzia tu pale nyumba zinaonekana. Chakula kinauzwa 37 mpaka 38. Walifika mpaka 40 Ya, kwa debe.
Kwa debe.
Lakini kwa huku Kaonga wanatoka tu hapo wanakuja hapa kwa sababu wanajua kwamba kuna milima. Wanakuja kununua kwa 25.
Msafara wa maafisa wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilaya Momba na viongozi wa halmashauri umeshindwa kuvuka mto Nkana kuwafikia wananchi wa vijiji hivyo, ambapo wamelazimika kuacha magari ya serikali umbali wa zaidi ya kilomita 14 na kudandia lori la mizigo kukamilisha ziara yao ili kujibu madai ya wananchi.
Kwa hii barabara imegewa jina kwa saizi inaitwa Chuo
Ishika kwa sababu ndio nchi nzima iko
ambayo saizi ina kilomita 15.7, ingawaje wakati tunakuja na wale wataalamu waliweza kuifia kutokea kule chuo waje kuishia pale kwenye kiteptepu kingine.
Tumeshasema na ili kablasha unaloliona ndo lina mtandao wa barabara, na diwani wako nimemuonyesha kuna eneo kabisa imeandikwa Kaonga Nsala. Hapa tulipo ni wapi? Nsala iko wapi? Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kipo kinatambuliwa kwenye mtandao kule, wakiangalia barabara hii tunayoisema inatakiwa iwepo. Piga makofi pale.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kawonga kilichopo katika kata ya Chilulumo, wilaya Momba mkoani Songwe, Gabriel Kandonga, ITV.
Baadhi ya wananchi na watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi kilichopo mjini Tunduru huko mkoani Ruvuma wamemtaka mkuu mpya wa wilaya hiyo Bwana Julius Mtatiro kuhakikisha anasimamia uboreshaji wa stendi hiyo ambayo kwa miaka mingi miundombinu yake imekuwa ni mibovu na imekuwa ikisababisha magari ya abiria kuharibika ndani ya stendi hasa kipindi cha mvua. Mwanahabari wetu Prosper Emmanuel Msigwa ana taarifa zaidi kutoka Tunduru huko mkoani Ruvuma.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wananchi na watumiaji wa kituo hicho kikuu cha mabasi mjini Tunduru mkoani Ruvuma wamesema wana imani kubwa na mkuu huyo mpya wa wilaya Tunduru Bwana Julius Mtatiro, na kwamba wana matumaini ataondoa kero kubwa kituo hicho ambacho kwa miaka mingi miundombinu yake ni mibovu mno.
Kuja kwake yeye na akifanya kama hii stendi kwamba kero ambayo ameachiwa na mkuu wa wilaya mwenzake, nafikiri itakuwa miujiza kwa wilaya Tunduru kwa stendi hii ikitengenezwa. Kipindi cha mvua, yani humu magari yananasa, humu magari unakuta gari imetoka Dar es Salaam lakini ikiingia ndani mnakuta inavunja springi kwa sababu anakuwa mashimo maandaki ya maji yanakuwepo ndani. Na maana humu hata abiria anakuwa kero kwa sababu anakuja humu inabidi aingie ndani ya dimbwi la maji wakati ndio stendi yenyewe.
Kama hivi mazingira unakuta machafu, matakataka, unakuta abiria wanatupa machafu nini. Yaani inaonekana stendi bado sio stendi mzuri, haijawa sahihi yani. Yaani bado kabisa tunahitaji stendi yetu ifanye iwe bora, ni itengenezwe, ni iwe salama, iwe safi yani.
Hata hivyo, aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo na sasa mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Juma Homera akimkabidhi ofisi mkuu mpya wa wilaya hiyo Bwana Julius Mtatiro amesema swala la kituo cha mabasi lilishaanza kushughulikiwa.
Sababu stendi hii ya mabasi tulikuwa tushakwangua eneo hapo ekari 14, lakini mpaka leo tumekwangua ile eneo, nyasi zimeshaota. Kwa maana yake ni kwamba tunatakiwa tuweke msukumo, na tayari maandiko yameshaandikwa, vitabu viko viwili, kitabu cha kujenga business complex ya halmashauri Lakini pia kujenga stendi ya kisasa ya mabasi na ramani ilikuwa imeshachorwa.
Naye mkuu wa wilaya Tunduru Bwana Mtatiro amesema taifa na wanatunduru kwa ujumla wana changamoto mbalimbali na akaahidi kuzishughulikia.
Kwa tuna kazi kubwa na Tunduru ni kubwa na pana changamoto nyingi ziko za kiuchumi ambazo zitapaswa kushughulikiwa. Kwa hiyo tutazidi kushirikiana na vyombo vyetu, tutashirikiana na chama, tutashirikiana pia na mkurugenzi wetu na baraza lake la madiwani kuhakikisha hizi changamoto za kiuchumi tunaendelea kuziboresha zaidi.
Nikiripoti kutoka katika kituo kikuu cha mabasi kilichopo katika mji wa Tunduru hapa mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Kufuatia uwepo changamoto ya gharama kubwa zinazowakabili wasichana na wanawake katika kununua taulo za kike zinazotumika wakati wa hedhi, shirika la HAST mkoani Njombe limeanzisha kituo cha utengenezaji wa taulo hizo za vitambaa ambazo ni rafiki na utunzaji wa mazingira zitakazouzwa kwa gharama nafuu na kuweza kutumika kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Prosper Mfugale akitokea mkoani Njombe.
ITV imefika katika kituo hicho cha kutengeneza taulo za kike za hedhi za vitambaa zinazouzwa kwa gharama nafuu katika mtaa wa Nazareti mjini Njombe, ambapo kiongozi wa mradi huo wa Njombe Days for Girls Faraja Elieza amesema kuwa lengo hasa la kuanzisha kituo hicho ni kuwasaidia wanawake ambao wamekuwa wakipata shida katika kipindi cha hedhi kwa kutumia majani ya porini na hata vitambaa vikukuu.
Kwa kujifunza changamoto ambazo zimewapata wasichana, nilikuwa naenda kwenye mtandao nikawa naangalia kitu ambacho kitakuwa reusable, kwamba hizi ambazo zinatumika mara moja, taulo za kike zimekuwa zikichafua mazingira sana, lakini pia ni gharama kwa wengine hawawezi kuzipata.
Na taulo hizi zinaweza kudumu kwa muda wa miaka 3 na zimetengenezwa kwa malighafi ya pamba. Kwa hiyo sisi kama Njombe Days for Girls tumepanga mikakati ya hali ya juu ambayo itatusaidia kusambaza kwa mkoa wote wa Njombe, na si mkoa wa Njombe tu, bali kwa mikoa mingine ya nyanda za juu kusini na kuifikia Tanzania nzima kwa ujumla.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Humble Unemployment Solution HAST, Mchungaji Jonathan Chengula amesema kuwa shirika hilo pamoja na kuanzisha mradi huo wa utengenezaji wa taulo za kike, lakini pia linataraji kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira hasa kwa wanawake na vijana kupitia fursa zilizopo katika nyanja za afya na mazingira.
Hiyo program ya Days for Girls yenyewe imejihusisha pia katika kuhamasisha wanawake waweze kuwa na shughuli za ujasiriamali. Kwa mfano, utakuta mahali kama Uganda wanatengeneza mpaka vikoi na wanauza mpaka nchi za nje.
Baadhi ya wanawake waliopata ajira katika kituo hicho wamesema wanatamani kituo hicho kifikie kuwa kiwanda kikubwa ili kusaidia wanawake wengi na vijana kupata ajira.
Nawaambia wengine kwamba tunawakaribisha baadaye tutakapopanua kiwanda waje tuwe pamoja tutengeneze bidhaa hizi za hedhi kwa ajili ya wasichana na wanawake.
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha kutengeneza taulo za kike za hedhi za muda mrefu cha Njombe Days for Girls kilichoko mtaa wa Nazareti mjini Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua rasmi usafiri wa reli ya Dar es Salaam Tanga hadi Kilimanjaro uliosimama kwa miaka 12. Mwandishi wetu Fadhila Omar na taarifa zaidi akitokea Moshi.
Akizungumza na wananchi na viongozi wa mikoa ya Kilimanjaro na Tanga baada ya kupokea treni ya kwanza ya mizigo yenye mabehewa 20 ikiwa na mzigo wa saruji tani 800 kutoka Tanga, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 7.1 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya reli ya kisasa hapa nchini.
Uamuzi wetu wa kufufua njia ya reli kuanzia Dar es Salaam hadi Tanga na kisha kutoka Tanga hadi Moshi hapa Kilimanjaro, lakini pia tutaendelea na kazi hii mpaka Arusha na kazi itaendelea kufanywa. Ni uamuzi wa busara. Kama ambavyo mnafahamu kuwa nchi yetu imejaliwa kuwa katika eneo la kimkakati kijiografia, hususani uwepo wa ukanda mrefu wa pwani wa eneo la mito na maziwa makuu. Aidha, nchi yetu inapakana zaidi na nchi tano ambazo zenyewe zinategemea sana Milango na miundombinu ya nchi yetu katika kuboresha huduma zao ikiwemo usafirishaji na uchukuzi ulioko ndani ya nchi kupata bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania.
Upande wake, mkurugenzi wa shirika la reli nchini Mhandisi Masanja Kadogosa amesema ujenzi wa reli hiyo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5, ambapo meneja wa kiwanda cha saruji Tanga Mhandisi Benedict Lema amesema ujio wa treni hiyo ya mizigo utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za bidhaa mbalimbali mkoani Kilimanjaro.
Njia ya reli ya kutoka Tanga kuja Moshi ina kilomita 438. Kufungwa kwake kulipelekea, baada ya kufungwa kwake, ambayo hii ilikuwa ni matokeo ya wawekezaji wa kutoka nchi ya India, walikuwa wanaitwa Rice. Kwa baada ya kupewa ule uendeshaji waliamua kuifunga hii njia. Kwa kufungwa kwake kulipelekea wafanyakazi wengi sana kuondolewa.
Wafanyakazi wa Tanga Cement na uongozi wake ambao ni wadau wakubwa wa shirika la reli, tunafurahi sana, tuna furaha kubwa kupewa nafasi hii na uongozi wa reli, treni kufika na tani 800 ambazo ni sawasawa na magari malori 30 kupita barabarani.
Na hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa wito kwa wakuu wa wilaya ambazo maeneo yao yamepitiwa na mtandao wa reli kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi kuzijua sheria za usafiri wa treni ili kupunguza ajali.
Nirudie tena kwa kamati za ulinzi na usalama ziendelee kutoa elimu kwa wananchi walioko hapa ili kuepusha ajali. Tuna sheria ambayo wananchi wengi hawaijui. Kama treni na kugonga, sheria inasema haikugongi treni, ila wewe umeigonga treni. Kwa hiyo mjiepushe sana, sheria hii itakuwa inawaumiza sana. Usiodhani ukienda hapo ukigonga utalipwa fidia au usiku na malipo gani. Sheria inasema ukiingia kwenye eneo hili la mita 30 kulia na kushoto, ukiwa hapa ndani, wewe ndio umesababisha ajali.
Nikiripoti kutoka stesheni ya treni Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Asante Fadhila Omari kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Watazamaji, msisahau kuchangia swala la kimajadiliano lililokuwa likihoji ushirikishwaji wa viwanda vinavyozalisha bidhaa za plastiki katika utunzaji wa mazingira. Je, kutawezesha kufanikisha kwa kampeni hiyo? Ushirikishwaji wa viwanda vinavyozalisha bidhaa za plastiki katika utunzaji wa mazingira, je, kutawezesha kufanikisha kampeni hiyo? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na Jumapili njema.